Hatuwezi kushindwa kuzungumzia mauaji ya halaiki yaliyofanyika tarehe 29, 30 na 31. Tunalaani vikali mauaji yale, tunakemea, na si jambo la kuchekelea, maana ni jambo linaloumiza. Wameondolewa polisi wetu wamekufa, raia wema wamekufa, wengine walikuwa na hatia wamefuatwa majumbani wameuawa. Nataka tusizungumze mambo haya, hatutaki yajirudie. Lakini kila sehemu ambako maandamano yalifanyika kwenye taifa hili kulikuwa kuna sababu nyuma ya pazia za watu kuamua kuandamana kwa sababu walikosa haki zao za msingi. Kuna sababu nyingi, na kila eneo mahali walikuwa na sababu zao. Ukienda Mbeya walikuwa na sababu zao, wanasema ajira hakuna, maisha magumu. Ukienda Arusha walikuwa na sababu zao. Ukija Makongorosi, licha ya kukataa uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki, watu wa Makongorosi wamekuwa na sababu za kila siku za kudai maandamano kupitia kunyang'anywa ardhi yao ya gepo. Watu wao wanadai maeneo yao ya kuchimba kwa sababu hawa ni wazao wa asili. Kilimo pekee cha Chunya ni uchimbaji wa dhahabu na si mahindi wala si kingine, ni dhahabu ndio zao kubwa ambalo leo halmashauri ya Chunya wanapojisifu kwamba tumekuwa watu wa sita kwenye ukusanyaji wa mapato halmashauri za ndani, wanakusanya zaidi ya bilioni 10, ni kwa sababu dhahabu ina mchango mkubwa wa kuchangia pato la Chunya. Tatizo lililopo ni viburi vya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupuuza sauti na malalamiko ya Watanzania. Watanzania wa Makongorosi wamelia kwa muda mrefu, wanataka kuachiwa maeneo ya kuchimba wao wafanye kazi. Sasa wewe unaondoa watu zaidi ya 10,000 gepu waache kufanya kazi, unampa mtu mmoja ambaye unataka awe tajiri peke yake. Tujiulize kwa akili zetu za kawaida, hawa watu wanasema pale gepu panadaiwa mamilioni ya fedha, panadaiwa mabilioni, lakini hawa wachimbaji hawawezi kutoa hizo fedha. Hivi ni kweli kupitia sisi wachimbaji tumetengeneza utaratibu kwamba kila mtu achimbe, afunge karasha pale, akichanjiwa marudio alipe asilimia 30 iingie kupunguza deni kwa serikali? Nini kingeshindikana? Hawa watu singekuwa matajiri, kusingekuwa kuna migogoro. Kwa watu wanaandamana si kwa sababu wanapenda, watu wanaogopa risasi, wanayapenda maisha yao, lakini kadri migogoro inapojaa mingi ambayo haitoi ufumbuzi, ndipo ambavyo watu wanapandikiza chuki na serikali yao. Na hii imekuwa ni utaratibu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kudharau na kupuuza maoni ya Watanzania. Hivi mnafikiri huyu mbunge wenu Masache ambaye hakuchaguliwa anaweza kasimama mbele ya serikali yake ya CCM kuwatetea wananchi? Hawezi, kwa sababu ndio mfumo. Hata akisimama na banwa mbavu. Hawa kina Kassim ndio hamna kabisa, wenyewe labda wanawaza tu kuiba mapato vya ndani, hawana uchungu kabisa, kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji kipindi tuko sisi hapa Chadema, tulikuwa wenye viti karibuni 12 kwenye baraza la pale mamlaka. Mamlaka mji mdogo ilikuwa inafanya maendeleo. Leo mamlaka iko mfukoni mwa Mwanitega, hataki chochote kiendelee kwa sababu ana wenye viti ambao ni bogus, hawawezi kumsaidia. Tunataka tuendelee kuwa na serikali hii. Ndio maana watu wana hoja za msingi, mnapodhulumu haki yao ya kuchagua kiongozi wanaompenda, mnakuwa mmedhulumu maisha ya watu, mnakuwa mmedhulumu maisha ya watoto wenu wanaoenda shuleni ambao wanategemea hatima ya uongozi bora utatua kero zao. Leo kulikuwa kuna zahanati hapa, hawaona walichokifanya, wamejenga majengo kule, wakasema hichi ni kituo cha afya. Ukienda pale Mwanamakongo, tunakubaliana na mimi, wamewatoa wale manesi watatu hapa na madaktari wawili na tuvitanda wamehamishia kwenye majengo. Huduma ni pale, siwezi kupata huduma pale. Ni kwa sababu tu Chama cha Mapinduzi wamezoea kudanganya na kutumia matatizo ya Watanzania kama mtaji wao wa kisiasa. Leo sisi Chadema tulipokuwa tunahubiri habari ya sera yetu, tulisema tutatengeneza serikali za majimbo ili kila jimbo mahalia kama mkoa ambaye ni jimbo, maanake Chunya waweze kujitegemea kwa mapato yao ya ndani, wajenge vituo vya afya, wajenge shule nzuri, waboreshe maisha ya watumishi wa serikali, kwa sababu wangekuwa wanaweza kujisimamia wao na fedha zao.
Leo ina faida gani mkisikia Chunya mnakusanya mabilioni? Kuna faida gani? Kama maisha na wakazi wa Chunya bado yana hali mbaya, kila siku mnaimba juu ya barabara. Barabara zote zinazotoka nje ya Chunya zote ni mbovu. Leo hata lami yenyewe waliotuwekea imegeuka kuwa makorongo. Mnaoenda Mbeya nafikiri mtakuwa mnajua. Hali ni mbaya kwa sababu CCM wanapuuza maisha ya Tanzania.